Kamondo Furniture kutoka Tabata Bima Moja Road. Hili ni kabati la milango minne ambalo limepigwa rangi nyeupe kama unavyoweza kuona, lina drawer moja peke yake. Ni kabati kubwa ambalo nitakuonyesha kwa ndani the way inavyo sound, au sio bwana? Nitakuonyesha the way inavyoonekana kwa ndani, na mapatisheni mengi sana sana sana. Sema kuning'inizia nguo iko sehemu moja tu, lakini milango tunayoiona hiyo ni sehemu ambazo kuna partition ya kukunja nguo. Hili ni kabati la milango minne, lina ukubwa wa futi 6 kwa futi 6. Kwa hiyo kwenye wale wenye majumba makubwa natamani kuwa na kabati kubwa, nguo zako zote zinaenda kwenye kabati hilo moja, sio kuna vipande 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 vya makabati. Na nguo zako zote zinaenea ndani humo, wewe za kwako, za mama, watoto, watoto wenyewe, zote zinaenea ndani hapo. Kwa mambo yanakuwa fresh kabisa. Let me show you kwa ndani the way ambavyo na sound kabati letu. Kwa na mimi mpaka mwisho. Kabati kwa ndani lipo kama hivyo, au sio bwana? Kushoto kuna partition 4, kulia kuna partition 4, katikati kuna partition 3, alafu kuna sehemu ya kuning'inizia nguo, pia chini kuna sehemu ya kuweka mashuka na kadhalika. Asanteni sana kwa kutuamini Kamondo Furniture na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwachagua leo namba moja kabisa, hasa inapokuwa inakuja swala zima linalohusu mambo ya furniture, na sisi tunahakikisha kwamba tuangusheni jamani, ndugu zetu wateja wote wa Kamondo Furniture. Ingia YouTube, search Kamondo Furniture. Pia baada ya kuangalia pale usisahau kusubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata mainfo kama haya ambapo tunakuwa tuna upload. Asante sana, tunapenda sana jamani, lakini pia follow Kamondo Furniture Instagram ili uweze kuwa unapata vitu kama hivi hapa. Tunawapenda sana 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 sana. Karibuni sana Kamondo Furniture. Ciao.